Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri ukipendacho cha Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko tayari kabisa kukupa utabiri wako wa wiki. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kukamata kidole chako, ikiwa ni kidogo kama kidole cha pete, kama kidole cha kati, ama kidole cha shahada, ama kidole gumba. Bingwa huyu basi atakujuza wiki yako iko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza na utabiri wako wa wiki. Unashika kidole chako chochote cha mkono, aidha wa kushoto au wa kulia, ili niweze kukupa au kukwambia utabiri wako wa mambo ambayo yatakayokutokea katika wiki hii. Una vidole vitano, kwa hiyo aidha ukishika kidole kidogo au cha pete au cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, au kama ikiwa ndio umeamua kabisa, basi usishike kidole chochote, nitaweza kukupa maelezo yako vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba usishike kidole, lakini nikakupa maelezo yako. Tuanze na wale walioshika kidole kidogo. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tuanze na wale walioshika kidole kidogo. Kama umeshika kidole kidogo, nikwambie kwamba juhudi zako za kurejesha amani, maanake inaonekana kwamba kuna matatizo hapo nyumbani kwako au katika sehemu yako ya kazi, zinakwamishwa na wachache wasiopenda kukuona ukifanikiwa. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini. Zile juhudi zako za kurejesha amani zinakwamishwa na wachache wasiopenda kukuona ukifanikiwa. Kwa hiyo nakushauri kwamba uwe makini sana. Lakini hii ni wiki nzuri ya kuangalia mambo ya nyuma kabla ya kufanya jambo lililo mbele yako. Kwa hiyo ni wiki nzuri sana kwako wewe kuangalia mambo ambayo yamefanyika nyuma kabla ya kufanya jambo ambalo liko mbele yako. Kwa hiyo jambo ambalo mbele yako lile, kabla ya kulifanya, angalia yale ambayo umefanya nyuma. Kama ikiwa umeshika kidole cha pete ambacho ndio cha pili baada ya kidole kidogo, nikwambie tu kwamba safari unazoendelea kuzipata hazitakuwa na manufaa kwako kama utashindwa kuwa makini na kile unachokipata. Unapata safari nyingi ambazo safari hizo kuna faida ambayo unaipata katika safari hizo au utaipata katika safari hiyo. Sasa kama utashindwa kuwa makini ya kile unachokipata, basi hazitokuwa na maana safari zenyewe. Na ni vizuri ukatambua kwamba unayoyafanya si mazuri kwa upande wako kabla wengine hawajakuhukumu. Wewe mwenyewe kwanza jihukumu mwenyewe, ujue kwamba yale unayofanya sio mazuri kwa upande wako kabla wengine hawajakuhukumu. Saa nyingine umefanya makosa au umewakosea watu, kwa hiyo jihukumu mwenyewe kwanza kabla wengine hawajakuhukumu. Ikiwa umeshika kidole cha kati ambacho kirefu kuliko vyote, unaonekana kuwa na uhakika wa mafanikio ya mipango yako. Hapo ulipo unaonekana kuwa na uhakika wa mafanikio ya mipango yako, lakini unapaswa kutofanya lolote mpaka uthibitishe matokeo. Usifanye jambo lolote, una uhakika na jambo lako, lakini usifanye jambo lolote mpaka utakapokuwa umethibitisha matokeo. Vile vile unaweza kufanya mambo kwa mafanikio iwapo tu utakuwa tayari kuangalia upya maamuzi uliopitia hapo awali. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo kwa mafanikio iwapo tu utakuwa tayari kuangalia upya maamuzi ambayo uliokuwa umeyapitisha hapo awali. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, nikwambie kwamba hii wiki utajisikia vizuri, ni wiki nzuri kwako na utajisikia vizuri sana. Kuchoka na makaribio ya hali hasira ni mambo ambayo yatakayokuandama bila ya kutarajia. Yaani kule kuchoka kule na mambo ya hasira ni mambo ambayo yatakayokuandama sana bila ya kutarajia. Lakini mambo muhimu ya kufanya hayatatimia katika wiki hii kama utashindwa kuwa karibu na wale walioonesha kukupa msaada tangu mwanzo. Kama ikiwa mtu ameonyesha kwamba anaweza kukupa msaada tangu mwanzo, basi kuwa naye huyo mtu, kwa sababu usipofanya hivyo basi yale mambo ya muhimu ya kufanya hayatakuwa yatashindwa kuwa karibu na wale walioonyesha kukupa msaada tangu mwanzo. Kama ikiwa umeshika kidole gumba ambacho ndio cha tano hicho, kama ikiwa umeshika kidole gumba, nikwambie tu kwamba mapenzi wiki hii yanahitaji kujituma, kwa maana ya kwamba upendo, mapenzi kwa mwenzako na kama ni mkeo au ni mpenzi wako, yanahitaji ujitume zaidi kwa kufanya unayopaswa, ndivyo utakavyotengeneza upendo ambao unaosuasua. Inaonekana kwamba kuna mambo ambayo yanasuasua au mapenzi ambayo yanasuasua. Kwa hiyo Jaribu sana kujituma zaidi ili uweze kuondokana na hali hiyo. Vile vile kuna jambo ambalo hupaswi kuliongea mbele ya mpenzi wako. Kuna jambo ambalo hupaswi wewe kuliongea hilo jambo mbele ya mpenzi wako, kwa sababu ukifanya hivyo matokeo yake yanaweza yakakuweka pabaya sana. Hilo jambo ukilizungumza mbele ya mpenzi wako, matokeo yake yanaweza kuwa mabaya sana na ukaweza kupata matatizo ambayo matatizo hayo yatakuingiza katika sehemu ambayo sio nzuri. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote katika mkono wako, basi unapaswa kusimama imara wakati huu. Hii ni wiki ambayo unapaswa au unatakiwa usimame imara mambo yanapokwenda kinyume na matarajio yako. Maanake una matarajio yako ambayo umeyapanga katika mambo yako, lakini mambo yanakwenda kinyume na yale matarajio yako. Kwa hiyo unatakiwa usimame imara katika mambo yako, lakini tumia nafasi hii kuwekeza kwenye shughuli za ziada, kwa sababu kuna mafanikio yanaweza kuja kwa njia hiyo. Tumia nafasi hii kuwekeza kwenye shughuli za ziada, kwa sababu kuna mafanikio yanaweza kuja kwa njia hiyo. Vile vile unatakiwa upunguze, jaribu sana kupunguza misaada ya nje. Misaada ya nje jaribu kuipunguza sana, na utaona kwamba mambo yako yanakwenda katika hali nzuri. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Hayo mambo ni mambo ya muhimu sana, na ukiyafuatilia na ukiyatekeleza basi yatakusaidia sana katika kuweka mambo yako yakae katika hali nzuri, na wiki yako utaiona inakuwa nyepesi. Utabiri huu tunaotoa kwa sababu kukufanya wewe uweze kuwa mwepesi katika mambo yako unayoyafanya, aidha ya kikazi au ya kibiashara au ya kimapenzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya muhimu sana kuyasikiliza. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utabiri wako kwa wiki hii.
Baada ya kusikia mengi tu kutokea kwake Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani umepata picha wiki yako iko vipi. Yako mambo ambayo utatakiwa kuepuka, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, yote kwa yote tu kuhakikisha masuala mazima ya nyota kwako yako vizuri. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, siku ya Jumatano tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2016 atakuwepo Dodoma na atapatikana Johari Guest House eneo la Uwindini jirani na Nkamba Lodge. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 10 mpaka siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili atakuwepo Arusha na atapatikana New Annex Hotel inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Niko naye bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Maalim yuko hapa kukupa utabiri wako wa mwaka 2016. Na imani kuna mambo mengi sana utamani kuyajua. Na imani kuna mambo mengi sana ambayo umeyapanga. Je, vipi? Yatakuwa sawa ama si sawa? Msikilize kwa makini kabisa bingwa huyu upate kupata mwelekeo mzima wa mwaka 2016 katika masuala mazima ya nyota kwako yatakuwa vipi. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili tunazungumza kuhusu utabiri wako, na leo tunakwenda katika nyota ya mizani. Kuna wengi walikuwa wameuliza sijasikia nyota yangu, lakini kama nilivyowaambia kuwa na subra na utaweza kusikia. Leo tunazungumzia watu wa nyota ya mizani au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya G au S, kina Grace, kina Saidi, kina Salum, kina Simon. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya G au S, basi sikiliza utabiri wako wa mwaka huu katika wiki hii. Kwa ujumla wake, huu ni mwaka mzuri kwenu. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya S, ni mwaka mzuri kwenu, pamoja na kwamba mnaweza kukumbana na changamoto za hapa na pale katika utekelezaji wa majukumu yenu. Yaani majukumu yenu au kazi zenu, unaweza kukumbana na changamoto za hapa na pale. Pamoja na changamoto hizo, haina maana kwamba hamtafurahia maisha. Hata hivyo, hakikisheni kama iko nyota yako ni nyota hiyo ya mizani, hakikisheni kwamba mambo yenu binafsi mnayapa kipaumbele. Kama ulikuwa na jambo lako binafsi, basi hakikisha kwamba jambo hilo unalipa kipaumbele kuliko mambo mengine yoyote, na utaweza kufanikiwa. Hiyo ni kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mizani kwa ujumla wake. Katika masuala ya kazi na biashara, kama iko nyota yako ni nyota ya mizani, nyota zinakubashiria mwamko mzuri katika masuala ya kazi na biashara kwa mwaka huu wa 2016. Mafanikio yako au mafanikio yenu watu wenye nyota hii yanatokana na sayari ya Zohal ambayo ilikuwa katika nyota yako ikikusababishia mikwamo ya hapa na pale na kuondoka katika nyota yako. Ile sayari ya Zohal inaita mikosi. Kwa hiyo sayari ile ilikuwa katika nyota yako huko nyuma. Kwa hiyo ilikuwa inakusababishia mikwamo ya hapa na pale. Kwa hiyo mwaka huu hiyo sayari inakuwa imeondoka. Kwa hiyo tegemeeni kupata mafanikio makubwa katika eneo hili, hasa la kazi au biashara. Kwa hiyo utafanikiwa katika biashara au utafanikiwa sana katika masuala yako ya kikazi. Katika masuala ya kimapenzi na mahusiano, kama ukiwa huna mpenzi au unatafuta mpenzi, mtu wa nyota ya mizani, basi huu ndio mwaka wako. Jitihada zako zinaonekana kwamba zitazaa matunda na kuna uwezekano mkubwa wa kurudiana na mpenzi wako wa zamani au mliokutana naye shule wakati mlivyokuwa mnasoma shule au katika chuo mkakutana naye. Wale ambao mpo katika ndoa, kama ikiwa upo katika ndoa, basi tegemeeni mahusiano mazuri na ushamiri mzuri wa penzi lenu. Kwa hiyo ni dalili nzuri kwa watu wa nyota mizani. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota mizani, basi ujue kwamba mambo hayo yatakwenda vizuri sana. Katika masuala ya fedha na uchumi, ambayo ni kitu ambacho unakifikiria sana wewe, fedha na uchumi kwa watu wa nyota mizani, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya G au S, huu ni mwaka mzuri sana kifedha kwa wale wenye nyota hii ambao wana taaluma mbalimbali, kwa mfano walimu, madaktari, wasomi, wahandisi na mambo kama hayo. Kwa hiyo jueni kwamba huu utakuwa ni mwaka mzuri sana kwenu. Kuweni na ari na matamanio ya kupata fedha na mtafanikiwa pakubwa sana. Mkiwa na ari na matamanio ya kupata fedha, basi mtafanikiwa pakubwa sana. Mafanikio ambayo mtayapata katika mwaka huu hasa ya kifedha na kiuchumi yatakuwa ndio mwanzo wa kuinuka kwenu kimaisha. Kwa hiyo tumieni nafasi hii. Huo utakuwa ndio mwanzo wa kuinuka kwenu kimaisha. Kwa hiyo tumieni nafasi hii ili kuweka mambo yenu yawe katika hali nzuri sana. Kwa hiyo huu ni mwaka mzuri sana kwa watu wa nyota mizani, hasa katika masuala yanayohusiana na uchumi na fedha. Masuala ya elimu na uelewa, wanafunzi na wale ambao mnajihusisha na nyanja hii, tegemeeni matokeo mazuri sana ya kielimu, hasa ikiwa matokeo yatakuwa yanatoka kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo kama ikiwa matokeo yako ya mitihani yako yanatoka kuanzia mwezi wa 4, basi tegemea kwamba utafaulu au utafanya mambo vizuri sana na kuendelea. Lakini huu ni mwaka mzuri sana kwenu kielimu, na mkifanya bidii basi mtafanikiwa pakubwa sana. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota mizani, jitume sana katika masuala ya elimu na utafanikiwa sana katika mambo hayo. Katika masuala ya afya na siha, afya yako itakuwaje kama iko nyota yako nyota mizani? Kuweni makini sana na afya zenu. Kama una maradhi ambayo yanakusumbua kama sukari au shinikizo la damu la kushuka au la juu, muwe makini sana katika kuzingatia tiba. Zingatia tiba na punguzeni sana kutumia nguvu sana na hasira, ili muepushe au mjiepushe na majanga ya kuumwa mara kwa mara. Kwa hiyo ukifuata hayo ambayo nilikuwa nimekuambia, kama iko nyota yako nyota mizani, basi utajikuta kwamba uko katika hali nzuri sana na mambo yako ya kiafya yanakuwa katika hali nzuri. Twende katika nyota inayofuata ambayo ni nyota ya nge, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya H au T, kina Hosea, kina Tatu, kina Tunu au kina Thomas. Kwa ujumla maisha yako mwaka huu katika mwaka 2016 utakuwa na uwezo wa kukupa uwiano katika kitu au katika kila kitu utakachokifanya. Kuna ile balancing katika mambo yako yote utakayofanya. Unaweza ukafanya starehe kwa maana ya kufanikiwa pakubwa, na maisha yanaweza yakakuadhibu kwa ajili ya uzembe utakaoonyesha katika kukabiliana na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo ukijituma sana au ukiwa katika hali nzuri, mambo yatakuwa mazuri na utastareheka. Lakini ukifanya uzembe, basi maisha yanaweza yakakupa adhabu. Kwa hiyo chaguo liko kwako wewe, aidha uwe mzembe au uhangaike ujitume. Ukiwa mwangalifu utafanikiwa, na ukiwa mzembe unaweza ukaharibikiwa mambo yako. Kwa hiyo huo ni ujumla wako katika kwa watu wa nyota ya nge. Lakini kuhusu masuala ya kazi na biashara, huu ni mwaka ambao utapata nafasi nyingi sana katika kazi na biashara, na nafasi hizo ndizo zitakupa fursa ya kuweza kupata fedha nyingi sana. Lakini unatakiwa uwe jasiri katika kupambana na changamoto utakazokumbana nazo. Jaribu sana kuwa jasiri katika kupambana na changamoto utakazokumbana nazo katika utekelezaji wako wa shughuli zako za kikazi au biashara, ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo utapata changamoto nyingi, lakini uwe jasiri katika kupambana nazo ili uweze kufanikiwa katika changamoto hizo. Kuhusu masuala ya mapenzi na mahusiano, kunaweza kukatokea kutokuelewana kati yako na mwenza wako, watu wa nyota ya nge au katika robo ya kwanza. Maana robo ya kwanza ni kuanzia hivi sasa mwezi wa Januari mpaka mwezi wa 4. Usipokuwa makini na kutumia busara, maisha yenu ya kimapenzi yanaweza kuwa machungu. Tumia umakini, tumia busara ili maisha yako ya kimapenzi yasiwe machungu. Lakini ukiwa makini, kila kitu kitakuwa chepesi na mambo yako yanayohusiana na mapenzi yatakuwa hayana matatizo. Katika masuala ya fedha na uchumi, kwa wale ambao mko katika taaluma, Huu utakuwa ni mwaka mzito kwako au kwenu, mtakumbana na changamoto nzito za upatikanaji wa fedha kama ikiwa nyota yako nyota ya nge. Mishughuliko yako itakuwa mizito na inaweza kuwawia vigumu katika utafutaji wa fedha, lakini kinachotakiwa kufanywa ni nyinyi kuwa jasiri na kutumia busara. Hali hiyo itawaondokea na mtafanikiwa pakubwa, hasa katika nusu ya pili ya mwaka huu, kwa maana ya kwamba kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7. Kuwa jasiri, tumia busara kuanzia mwezi wa 6 kuendelea, na mambo yote yatakaa katika hali nzuri sana. Katika masuala ya elimu na uelewa, sayari ya Jupiter au Mushtara ambayo ni mkuu wa nyumba ya 5 inayohusiana na elimu, inamaanisha kwamba huu ni mwaka mzuri kwako kielimu, kwa maana sayari hiyo inakuwa katika nyota yako. Kwa hiyo ni mwaka mzuri kwako kielimu, na wepesi huo inatakiwa uutumie kwa bidii ili uweze kufanikiwa katika masuala yako ya kielimu. Mambo yanaweza kuwa yakawa mazuri sana na unaweza ukafanikiwa pakubwa sana kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mshale. Kuhusu elimu na siha katika afya na siha katika mwaka huu wa 2016 unaweza ukakumbana na matatizo ya kiafya ambayo yakakuletea matatizo, kwa sababu sayari ya Mercury inayohusiana na masuala ya magonjwa itakuwa inaingia katika nyota yako. Kwa hiyo uwe makini sana katika afya yako, na ukihisi kwamba unaumwa basi haraka sana wahi hospitali ili uweze kuondokana na mambo hayo. Kwa watu wa nyota ya mshale, ambayo wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya I au U, Isa au Umi, huu ni mwaka ambao utapata nafasi nyingi za kipato kikubwa na zawadi nyingi kutoka sehemu ambazo unazitegemea na usizozitegemea. Hali hiyo itakufanya kupata zaidi na usiboteke wala kuwa na majivuno utakapokuwa umepata. Kuwa mtiifu, uwe na subira nyingi. Kadri utakavyokuwa na subira ndio mafanikio yatakavyokuwa makubwa sana. Kuhusu masuala ya kazi na biashara, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mshale, basi huu ni mwaka mzuri kwako kibiashara. Tegemea kupata mafanikio makubwa sana katika kazi au biashara. Tumia kile utakachokipata kwa busara, na miaka inayokuja itakuwa mizuri sana kifedha, na bila yani kwa maana kwamba kile utakachokipata ukitumia bila israfu, usitumie kwa kutupa tupa ovyo tu au kupoteza au kufanya matumizi mabovu. Mapenzi na mahusiano, nusu ya kwanza ya mwaka huu ni wakati mzuri sana kwako kimapenzi, na mahusiano yako ambayo uliokuwa nayo yapo yatakuwa katika hali nzuri sana, na kama ukiwa haupo katika mahusiano, basi huu ni mwaka mzuri sana wewe kuangalia sana katika masuala ya kimahusiano, uwe katika hali nzuri na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri vile vile. Katika masuala ya fedha na uchumi, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mshale, huu ni mwaka utakuwa na changamoto nyingi katika masuala ya mazima yanayohusiana na kipato, na ili kupata mafanikio muda wote unatakiwa uwe katika kujishughulisha, kwa maana ya kwamba saa zote wewe uwe katika kujishughulisha ili kufikia malengo yako ya kifedha na uchumi. Na uwezo wako wa kuinuka utakuja pale utakapokuwa umejituma sana. Ukijituma sana utapata sana. Katika masuala ya elimu na uelewa, kama wewe ni mwanafunzi na nyota yako ni nyota hii ya mshale, basi huu ndio mwaka wako ambao unatakiwa uwe na bidii ili kupata matokeo stahiki ambayo yanayotakiwa. Unatakiwa uwe makini na ujitume ili uweze kupata mafanikio ambayo unayoyataka wewe katika masuala ya elimu. Na katika masuala ya afya na siha, pamoja na kwamba utakuwa na matatizo makubwa ya kiafya katika mwaka huu wa 2016, unaweza ukakumbwa na matatizo madogo madogo ya kiafya ambayo unatakiwa uwe makini nayo sana, na ukishindwa kujiangalia basi unaweza ukapata madhara makubwa. Kwa hiyo jiangalie sana katika afya yako. Ukijiona kwamba una matatizo kidogo ya kiafya, basi jaribu sana kujiweka vizuri katika afya yako na mambo yako yatakwenda vizuri. Kwa hiyo leo tutamalizia hapa, na wale wengine nyota ya mbuzi na nyota ya ndoo na nyota ya samaki, nyinyi tutawaelezea utabiri wenu katika kipindi kitakachokuja ambacho kitakuwa wiki ijayo.
Baada ya kusikia mambo mengi ya utabiri wa mwaka 2016, na imani kuna faida ya kutosha umepata kupitia kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Kubwa basi unatakiwa kufanya ni kuzingatia tu ili mambo yawe mazuri kabisa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2016 atakuwepo Dodoma na atapatikana Johari Guest House eneo la Uwindini jirani na Nkamba Lodge. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 10 mpaka siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili atakuwepo Arusha na atapatikana New Annex Hotel inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Sasa nataka kukupa tafsiri ya ndoto mbalimbali, na imani unaota mtazamaji, lakini unaota nini hiyo iko kwako, na ukishaota unaelewa nini maana yake, najua utakuwa ufahamu vizuri. Nakwambia kaa tayari kabisa kupata maana halisi ya ndoto mbalimbali ambazo wewe unakuwa unaziota. Na leo basi Maalim atakujuza kuhusiana na ishara ya sauti za wanyama katika ndoto. Unasikia sauti mbalimbali kwenye ndoto, maana yake nini? Inaashiria kitu gani? Kaa tayari kabisa kumsikiza kwa makini bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika hii awamu ya tatu tunazungumza ndoto. Ndoto hizi kidogo zinakuwa zina utata kidogo, lakini ndio watu walivyouliza, watu wameniuliza na imebidi nizielezee. Kuna mtu mmoja aliuliza kuhusu wanyama katika ndoto. Kwa mfano, kwa maana kwamba ukisikia sauti za wanyama katika ndoto inakuwa namna gani? Sasa katika ndoto ukisikia sauti za makelele ya watu, ile watu wanashangilia, kwa mfano katika mpira au katika sehemu watu wamekaa pamoja alafu wanashangilia, kama picha unavyoiona hapo, basi hiyo ni ishara ya pesa na mafanikio. Kwa mfano unaona picha hiyo, watu katika uwanja wa mpira wanashangilia labda, basi hiyo ni ishara ya pesa na mafanikio. Lakini ukiota umesikia sauti ya kondoo, hiyo ni ishara ya kuhuzunika na kupata wasiwasi. Kondoo, picha ya kondoo unaona hiyo. Sasa ukiota umesikia sauti ya kondoo ile, ile sauti yake anavolia ile, basi hiyo ni ishara kwamba utahuzunika, kwa maana kwamba kuna huzuni itatokea au utapata wasiwasi. Ukiota umesikia sauti ya farasi, kama picha unavyoiona hapo, farasi, ukisikia sauti yake na unajua farasi anavolia, basi ni ishara ya kupata nguvu na heshima. Kwa hiyo farasi ile horse ni ishara ya kupata nguvu na heshima. Ukiota umesikia sauti ya mbwa akibweka, picha ya mbwa unaiona hapo, mbwa akibweka, hiyo ni ishara ya kufanya mambo yasiyo na faida, kwa maana ya kwamba wewe utafanya mambo yasiyokuwa na faida au utajiingiza katika biashara ambazo zisizokuhusu, hizo biashara hizo zitakuwa hazikuhusu. Ukiota umesikia sauti ya njiwa, njiwa anavolia, sauti yake ya njiwa, basi hiyo ni ishara ya kulia au huzuni au ndoa. Kwa hiyo kuna mambo mawili, aidha unaweza ukalia au unaweza ukapata huzuni au kuna ndoa inakuja kwa mtu wako, kama ukisikia sauti ya njiwa. Na ukiota umesikia sauti ya mbayuwayu, ni ndege fulani huyo mbayuwayu, hiyo ni ishara ya kupata ushauri na faida, kwa maana kwamba utapata ushauri mkubwa na utapata faida kubwa. Ukiota umesikia sauti ya chura ile prrrr, anavolia chura vile, basi hiyo ni ishara ya kupigwa au kufa. Kama katika ndoto umelala alafu ukaota umesikia sauti ya chura, basi hiyo sio dalili nzuri. Chura unaona picha yake hapo, yuko labda yuko na maji, basi ujue kwamba utapigwa au unaweza ukafa au ukaletewa habari ya kifo. Ukiota umesikia sauti ya nyoka, nyoka sijui analiaje, labda ile sauti ya nyoka inavolia, hiyo ni ishara ya ugomvi, mabishano na tahadhari ya kutokea vita. Uwe na tahadhari sana, panaweza pakatokea vita. Ukiota umesikia sauti ya punda, punda unajua anavolia, anavulia punda, sauti ya punda mnajua wengi wengine, no? Basi hiyo ni ishara ya kulaaniwa. Unaweza ukalaaniwa kutokana na mambo yako, aidha na mzazi wako au na wakubwa zako au na mishughuliko yako, kama ikiwa utasikia sauti ya punda. Lakini ukiota umesikia sauti ya nyumbu, nyumbu anavolia, basi hiyo ni ishara ya kwamba ishara ya ushauri mbovu na kujiingiza katika vitendo vibaya. Utapewa ushauri mbovu na unaweza ukajiingiza katika ushauri mbaya. Ukisikia sauti ya ng'ombe katika ndoto, hiyo yote ni katika ndoto hiyo, ukisikia sauti ya ng'ombe, basi hiyo ni ishara ya kupata majaribu. Utapata majaribu makubwa sana kwamba ukisikia sauti ya ng'ombe katika ndoto zako. Ukiota umesikia sauti ya ngamia, hiyo ni ishara ya kusafiri na matatizo. Unajua ngamia anasafiri kwenye majangwa. Kwa hiyo ukiota umesikia sauti ya ngamia, hiyo ni ishara ya kusafiri na matatizo. Ukiota umesikia sauti ya simba anavolia ile, sauti ya simba, sauti yake hiyo ni ishara ya vitisho, kwamba utatishwa wewe. Kuna mtu anakuja atakutisha, au utakuwa mambo yako yatakuwa ya kutisha. Na ukiota umesikia sauti ya paka, paka analia ile nyau, sauti yake paka, basi ni ishara ya makelele, kusengenya, kashfa na kujiingiza katika mambo.
Ukiota umesikia sauti ya mbweha, mbweha anavolia, make mbweha naye analia kama mbwa. Ukiota umesikia sauti ya mbweha, basi hiyo ni ishara ya kukutahadharisha hatari inayokuja mbele yako, au kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukisikia sauti ya mbweha, unatakiwa uondoke sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo leo nimekutayarishia hizo ambazo ni sauti. Na hizi sauti unaweza kwa mfano kama nilivyokuambia, unaweza kuwa umezisikia katika ndoto, lakini kwa mfano ukaamka asubuhi unakwenda katika mishughuliko yako, sauti ya kwanza unayoisikia ikawa labda ni sauti ya nyoka au sauti ya punda, basi ujue kwamba kuna jambo fulani ambalo linaweza kutokea. Kwa hiyo hili linaweza kutokea katika ndoto, au kama sio katika ndoto, basi linaweza likakutokea sauti hiyo katika hali halisi ya uhalisia wa mambo. Umeamka asubuhi, unatoka unakwenda pahali fulani, ukasikia ng'ombe analia. Sauti yako ya kwanza kabisa kusikia ng'ombe analia, unajua kwamba leo ni ishara ya kwamba nitapata majaribu katika mambo yangu. Mambo yangu nitakayoyafanya leo yatakuwa na majaribu. Kwa hiyo niwe na umakini sana katika utekelezaji wa mambo yale. Au umetoka pale, wale ambao mko kule shamba, umetoka unatembea, ukasikia sauti ya simba analia, basi hiyo ni ishara ya vitisho, ujue kwamba utatishwa, mambo yako yatakwenda katika hali nyingine. Au kwa mfano umesikia watu wanashangilia au wanapiga kelele, basi ujue kwamba hiyo ni ishara kwamba utapata pesa au utapata mafanikio. Au unasikia sauti ya kondoo au ndo punda huyo, kondoo kama mbuzi vile, basi ni ishara kwamba utahuzunika au utapata wasiwasi. Kwa hiyo hii inakuja katika hali nzima ya ndoto, na vile vile inakuja katika uhalisia wa mambo yako ambayo yatakayokuwa au jambo lako litakalokuwa. Kwa hiyo unatoka asubuhi, kitu cha kwanza unachosikia, unasikia sauti fulani, basi ujue kwamba sauti hii inaashiria jambo fulani. Au unakutana na huyo mnyama au unakutana na huyo mdudu, umekutana labda na njiwa, umetoka nyumbani tu umekutana na njiwa, basi ni ishara kwamba kuna kilio au kuna huzuni au kuna ndoa itatokea. Au umekutana na chura, basi ujue kwamba kuna utapata habari ya kifo, au wewe mwenyewe unaweza ukapigwa vile vile, au kuna mambo mazito ya huzuni ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo tumekupa elimu hii ili uweze kufahamu na uweze kujua.
Baada ya kusikia mengi tu kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein kuhusiana na ishara na sauti za wanyama katika ndoto, na imani utakuwa umefahamu kitu. Siku zote mimi napenda kusema Nyota Zenu ni kipindi cha faida. Unakuwa unasikiliza mambo mengi na unaelewa mambo mengi tu katika kipindi hiki. Kwa kuanza, Maalim alianza kukupa utabiri wako wa wiki. Akakupa utabiri wako wa wiki kwa kutumia njia ya vidole, lakini akaendelea mbele zaidi akakupa utabiri wako wa 2016 na akatamatisha kwa kukupa utabiri wa ndoto. Umeshasikia sauti ama ishara za sauti za wanyama. Nini maana yake? Tafsiri yake iko vipi? Kuna ishara gani hapo? Na imani hayo yote umeyapata kwa faida kabisa. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Nilikuwa naye bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, anayepatikana ofisi zake zipo Magomeni Mwembechai. Nenda kaonane na bingwa huyu, atakwambia mambo mengi tu ambayo labda kwako yanakuwa yana utata, lakini vile vile unaweza kumpigia simu kwa kupitia nambari zake zinazopita hapo. Yote kwa yote utapata mawasiliano naye na na uhakika mambo yako yatakuwa mazuri. Kwa pamoja sisi tunasema alamsik.